Maana yake lazima wapewe eneo ndipo walipo. Wakati tuko Morogoro tulijifunza kitu pale. Mheshimiwa DC kupitia halmashauri zake walitenga au wameshatenga maeneo tayari kuwapa vijana wa BBT na vijana wengine. Nikasema, lakini sauti yangu haikupazika sana, naona haijasikilika. Leo narejea tena. Tunazitaka halmashauri zote nchini ambazo kwa namna moja ama nyingine maeneo yao yanaruhusu kilimo kutenga maeneo maalum kwa ajili ya kilimo ili vijana hawa wa BBT na vijana wale kule nje wengine wa Tanzania waliokuwa tayari wende wakaekeze katika kilimo. Hapo vipi? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushawishi na vijana wengine kumbe tuwekeze ndani ya kilimo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukupongezeni Wizara ya Kilimo kwa kuendelea kusimamia vizuri mawazo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jipigieni makofi. Lakini ndugu zangu, wazo hili Mheshimiwa Rais amelipata kwa vipi? Tuanzie hapo. Tunafahamu duniani kote sasa hivi tuna changamoto kubwa ya swala zima la ajira. Lazima tuwe wakweli hapa, lazima tukubaliane. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasema aje na wazo la BBT. Lengo lake ni nini? Waliosoma, waliokuwa hawakusoma, walemavu, wenye watoto, wote tuweze kujiajiri katika kilimo. Hii ikiwa na maana ni miongoni mwa mikakati yake ya kupunguza hili sakata kubwa au zito la vijana kukosa ajira. Na kama hamtokubaliana na mimi, nawapeni ruhusa, nendeni mkaitizame takwimu ya Tanzania kutoka 2017 hadi 2021. Ilipofika 2018 ikawa 9.7. Zimepungua ngapi hapa? Mbili, si ndio? 2019 ikawa 9.6 kutoka 9.7, imepungua ngapi? Moja. 2020 ikawa 9.5, imepungua ngapi hapo? Kwa hiyo utakuta pale mwanzo ilipungua mbili kutoka 2017 kwenda 18, lakini baadaye ikawa inashuka moja moja moja. Cha kushangaza 2021 ikawa 9.0. Mpigeni makofi Dr. Samia. Maana yake imetoka 9.5 imekwenda asilimia 9. 0.3 nzima zimepungua. Tumetoka kule kwenye 0.2, 0.1, yeye ameenda kupunguza 0.5. Tunategemea vijana wenzetu wa BBT, mkitoka hapa msiende tena kuwa wale watu wa kukaa maskani na kupinda mkono namba 7. Namba 7 oye!
Kwa upande wa BBT sina mengi ya kuongea, lakini ningependa kuwapongeza kwa kuchaguliwa. Mliomba wengi, mmepita wachache. Ni bahati iliyoje! Kwa hiyo sisi kama tumepata nafasi ya kupita na kuwa miongoni mwa waliopata nafasi ya kujiunga kwenye programu ya BBT, sio swala dogo. Tusilichukulie poa. Vijana mtaani wanasema tusichukulie poa. Yaani tuchukulie kwamba ndio tunaanza sasa. Kama tulikuwa hatujaanza kujitegemea, ndio tunaanza sasa kwenda kujitegemea. Kwa sababu tukitoka hapa tunaenda kukabidhiwa ekari zetu 5 mpaka 10 na kuanza kazi za shambani. Hivyo basi vijana wetu wa BBT, ombi langu kwenu ni nyinyi muweze kujitambua kwamba nyinyi ni mna sehemu gani kwenye BBT. Yaani jiulize kuanzia leo, wewe una sehemu gani kwenye BBT? Wewe una sehemu gani kwenye taifa? Kwa sababu umethaminiwa. Ukuthaminiwa na Wizara ya Kilimo tu, umethaminiwa hata na Mheshimiwa Rais ambaye ameweza kutoa rasilimali zake, kuanzia rasilimali watu, rasilimali vitu, rasilimali fedha, ili uweze kuwepo hapo ulipo siku ya leo. Kwa hiyo ni lazima uweze kujitambua wewe Una mchango gani katika taifa hili kuanzia leo? Kama ulikuwa hujui, basi sisi wakati tunaondoka tunaingia kwenye magari, wewe uanze kujiuliza.
Tunawapongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa mradi huu wa BBT. Tunachoiomba Wizara ya Kilimo kupanua skimu za umwagiliaji nchini, kuboresha zile zilizopo. Lakini tunayo changamoto kwenye maeneo ya umwagiliaji. Wakulima wetu wanatumia jenereta kwa ajili ya kusukuma maji, hali inayowagharimu fedha nyingi kwa mwezi zaidi ya 300,000. Lakini ni vyema Wizara ya Kilimo na Wizara ya Nishati zikaona umuhimu wa kupeleka miundombinu ya umeme kwenye skimu hizo. Hiyo itawapunguzia wakulima gharama. Jambo jingine ni ombi kwetu, kwenu Wizara ya Kilimo, mafunzo haya yanapoendeshwa kwenye vyuo hivi nchini, wako wenyeji wanaovizunguka vyuo hivyo, wapewe kipaumbele nao kupata japo nafasi 5 mpaka 10 kila session inapotokea ya BBT.